Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani, ikiwa leo ni Julai 29, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia wiki ya Simba. Mabingwa wa soka Tanzania Simba Sports Club wametangaza rasmi kwamba wiki ya Simba itaanza Agosti 31 mwaka huu, ambapo wachezaji wote watawasili nchini wakitokea Afrika Kusini. Ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Crescentius Magori amesema siku hiyo ya Julai 31, pamoja na mambo mengine, watasaini mkataba wa jezi na vifaa vya mazoezi na moja ya kampuni ya uzalishaji.
Wiki hii ya Simba itaanza tarehe 31, ambayo itakuwa ni siku gani? Itakuwa ni siku ya Jumatano, ambapo kwanza wachezaji wetu walio kambini kwa South Africa watarejea hapa Dar es Salaam. Kwa tarehe 31 kikosi cha mabingwa wa nchi, mabingwa wa historia ya Kagame mara sita na waliofika robo finali klabu bingwa Afrika katika mfumo mpya wa makundi wataingia Dar es Salaam wakitumia shirika la ndege la Tanzania. Siku hiyo ya tarehe 31 ambacho kitafanyika kingine, tutakusaini mkataba na sponsors wa jezi na vifaa vya mazoezi kwa muda ambao tumeingia mkataba wa miaka miwili, tumeingia tumekubaliana, lakini ceremony yenyewe tutaifanya siku hiyo tarehe 31 hapa hapa Serena, muda wa saa 5.
Wakati huo huo, ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amesema kauli mbiu ya kuelekea maadhimisho ya wiki ya Simba ni Iga Ufe, this is next level.
Ni Iga Ufe, this is next level. Hashtag 10 years anniversary of Simba Week. Narudia, iingie na itaingia. Mnajua nikisema itaingia kwenye ubongo wa watu, itaingia, ita click. Iga Ufe, this is next level. Hashtag 10 years anniversary of Simba Week. Nadhani mmenielewa. Twendeni na tutaitambaa na hashtag hiyo na theme hiyo kwa wanasimba wote. Kila kitakachokuwa kimepostiwa kwenye page zetu, kitakachopostiwa kwa washabiki wa Simba, kende na Iga Ufe, this is next level, hashtag 10 years anniversary of Simba Week. Hii mambo ya kusema sijui nini nini. Iga Ufe.
Kuelekea siku ya Mwananchi, mashabiki wa timu ya Yanga mkoani Ruvuma wamezindua rasmi wiki ya Mwananchi kwa kutembea na kufanya usafi pamoja na kutoa misaada katika kituo cha kulea watoto yatima manispaa ya Songea. Taarifa zaidi na Mawazo Mwejengo.
Wao wanadai timu ya wananchi ni mali ya wananchi, Young Africa. Na hawa ni baadhi ya mashabiki wa timu ya Young Africa mkoa wa Ruvuma. Kuelekea siku ya mwananchi, mashabiki wa timu hiyo mkoa wa Ruvuma wamezindua rasmi wiki ya mwananchi kwa kufanya usafi na shughuli zingine za kijamii katika kituo cha kulelea watoto wenye mazingira magumu Mji Mwema, manispaa ya Songea.
Wiki ya Wananchi kwa mkoa wa Ruvuma tunazindua leo. Kwa hiyo tumekuja hapa kuja kuangalia watoto wenzetu, kwa hapa kile tulicho nacho tumewapa, tunashukuru Mungu.
Tulipo tuna watu kama 28 wote ambao wanatarajia kuondoka kesho kama sio kesho kutwa kuelekea Dar es Salaam kwenda kujaza uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Kwa hiyo tumejipanga vilivyo.
Sisi tutaendelea kuchanga na kuendelea kuhamasisha timu yetu ya Yanga Ili tufike mbele.
Usajili uliofanyika unanipa imani kubwa sana, tukiongozwa na golikipa wetu Shikalo kule Marcelo, huku Boxer, huku Lamine Moro, huku Yondani, bwana mbele Winston Kalengo, Balinya Juma, Siboma na Brigimana, bwana vina hivi.
Asante baba.
Simba alitolewa na timu ile ya daraja la kwanza Green Warriors na ile nyingine Mashujaa, ziko ligi daraja la sita, lakini walifungwa na kikosi.
Na sisi tuko ngangali kinyoma. Kwa hiyo sisi Yanga haimtegemei mchezaji mmoja.
Lakini sasa timu ya Yanga kweli mimi nilipoiona sikujua ni kitu gani, lakini niliposikia kwamba wamekuja kuona watoto wetu niliguswa sana. Kweli natoa wito kwa timu zingine waige mfano wa hawa wenzao walivyofanya.
Kuna nyingine ile inakuja. Kuna nyingine ile inakuja.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa mashabiki wa Young Africa kwa mkoa wa Ruvuma, anasema mara baada ya hapo wanaangalia sasa namna gani waweze kuzifikia halmashauri zingine ambazo pia zina mashabiki wengi. Mimi ni Mawazo Mwejengo, Azam Sports.
Huku kuna wiki ya mwananchi na huku kuna wiki ya Simba. Kuna siku ya mwananchi na Simba Day. Zote shughuli ni kunako uwanja wa Taifa tarehe 4 Agosti na tarehe 6 Agosti. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limefanya draw ya kupanga mechi za raundi ya awali ukanda wa Afrika za kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2020 nchini Qatar, ambapo Tanzania imepangwa kucheza na Burundi. Taarifa zaidi na Baraka Mpenja.
Katika draw hiyo iliyofanyika leo makao makuu ya CAF mjini Cairo, Misri, imeshuhudiwa dabi za kanda mbalimbali Afrika zikikutana kuwania tiketi ya kucheza kombe la dunia 2022. Draw hiyo ambayo imehusisha mataifa 28 ya viwango vya chini zaidi Afrika imezikutanisha Tanzania, Taifa Stars na Burundi Intamba Murugamba ambazo zilishiriki kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2019 mwaka huu nchini Misri, na timu zote ziliishia hatua makundi kwa kufungwa michezo yote mitatu, huku Burundi ikiweka historia ya kushiriki kwa mara ya kwanza AFCON. Dabi za kanda nyingine zilizopangwa ni Botswana dhidi ya Malawi, Mauritius na Msumbiji, huku majirani wawili wa Afrika Magharibi, Liberia na Sierra Leone zikikutana. Ratiba nyingine imepangwa hivi: Ethiopia na Lesotho, Somalia na Zimbabwe, Eritrea na Namibia, Djibouti dhidi ya Eswatini, Gambia na Angola, Sotom na Guinea Bissau, Sudani Kusini na Guinea Ikweta, Komoro dhidi ya Togo, Chadi dhidi ya Sudan, Shelisheli na Rwanda. Mechi zote mbili za raundi ya awali zitachezwa kati ya Septemba 2 hadi 10 mwaka huu, ambapo washindi wataungana na mataifa 26 yaliyopo viwango vya juu Afrika ili kuingia hatua makundi ya kuwania kufuzu kombe la dunia 2022 nchini Qatar.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo ya kufuzu kwa kombe la dunia la mwaka 2022 huko nchini Qatar, sasa TFF inasema macho yote kwa sasa ni kuelekea mechi ya marudiano ya Tanzania dhidi ya Kenya itakayochezwa Agosti 4 mwaka huu uwanja wa Kasarani mjini Nairobi, huku ikiwaomba Watanzania kwenda kuiunga mkono timu hiyo. Kauli hiyo imetolewa na ofisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo.
Timu yetu sasa tunaangazia katika mchezo ambao unafuata, mchezo wa marudiano, mchezo ambao utachezwa Nairobi pale Kenya. Mchezo utachezwa Agasti 4 mwaka huu. Kwa hiyo hilo ndo jambo kubwa zaidi. Tayari mwalimu kaimu kocha mkuu wa timu yetu ya taifa Ndayiragije Etienne tayari ameshakwisha sema bayana kuhusiana na mchezo wa jana, namna gani ambavyo ameuona na nini ambacho anaelekea kukifanya katika mchezo wa marudiano. Lakini kikubwa ni mchezo ambao utatupa nafasi ama usitupe nafasi. Kwa hiyo ni mchezo muhimu sana, mchezo ambao tunasema kwamba mchezo wa maamuzi utakuwa pale Nairobi nchini Kenya. Yoyote ambaye anayo nafasi ya kuweza kuungana na timu yetu ya taifa pale Nairobi, basi tufanye hivyo, tuelekee Nairobi kwa ajili ya mchezo huo wa kuitafuta tiketi hiyo. Ni mchezo muhimu sana.
Nao baadhi ya wachezaji wa zamani wa Taifa Stars wametoa maoni yao juu ya nini kifanyike katika mchezo wa marudiano wa Tanzania dhidi ya Kenya.
Mimi niwaombe tu Watanzania tu support walimu ambao wapya ambao wamepewa na timu. Timu ni mpya, umeona bwana, walimu ni wapya. Japo kwamba wachezaji wengi wanaingia na kutoka, lakini kuna wengi wao ni wageni. Kwa hiyo tu support, tuwape moyo walimu wetu. Mimi nafikiri tu tukijipanga vizuri tunaweza tukapata matokeo nchini Kenya.
Wao wametuona na sisi tumewaona. Kwa hiyo ina maana kila mtu hapo, kocha lazima angalie mapungufu yaliyotokea katika mechi ya jana yasiwepo tena, na kama kuna mazuri ambayo yalifanyika mechi ya jana lazima yaongezewe ili tupate kupata na ushindi, kwa sababu hiyo wao watakuwa na pressure, umeona, na sivyo vile tuko lazima tutake ushindi. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaweza kujenga maamuzi yote, inaweza kutoa kitu muhimu. Wachezaji wana umoja na mashabiki, wananchi lazima tuwape support ili tuweze kutoka na ushindi.
Baada ya timu ya Kenya kuwa imetafuta kupata matokeo, imetafuta kupata sare huku mpango ukafanya kazi kwenye mechi ya nyumbani, lazima watatafuta ushindi. Watakapotafuta ushindi hawawezi kuwa more compact kama walivyocheza hapa, hasa eneo lao la ulinzi. Watajipa time ya kushambulia. Watakapojipa time ya kushambulia, maana yake watakuwa wanafungua njia zilizokuwa zimefungwa hapa kwenye wakati huu wanazuia, maana yake kutakuwa na mianya. Je, ndio wakati sasa wa kuona washambuliaji wetu wanaweza kutumia hizo chance zitakazokuwa created kufunga. Wakipata goli la away itatusaidia sana.
Uwezekano wa kupata ushindi upo, ingawa tutarajia Wakenya hawezi kuingia kama walivyoingia katika mechi ya jana. Ukiangalia jana walivyoanza, walianza katika spidi ya chini na sisi Tanzania tulianza kwa spidi ya juu kwa kufanya mashambulizi ya haraka, lakini walitulazimisha tucheze taratibu na sisi tukakubali. Kwa hiyo ndani ya dakika 10 tukajikuta kwamba tumeteremka chini, tukaanza kucheza mpira kama wao Wakenya ambao walikuwa wanataka. Kwa hiyo tutarajie tukienda katika mechi ya kwao, it's obvious lazima watabadilika. Watabadilika kwa sababu watataka kushambulia kuanzia dakika ya kwanza, na sisi hatuwezi kuwa na namna nyingine zaidi ya kushambulia kwa sababu sare haiwezekani. Ile ni mechi ya knockout, kwa hiyo lazima tupate ushindi. Kwa hiyo kwa mechi ya marejeano tunatarajia mwalimu, moja kati ya changamoto ambayo tulikuwa nayo jana ni hiyo ambayo nimeelezea. Kwa hiyo naamini jana tuliingia kwa 4-4-2. Kwa hiyo naamini katika mechi ijayo tutaingia kwa 4-3-3, kwa maana ya washambuliaji watatu, viungo watatu na walinzi wanne, ili angalau tuanze kushambulia kama ambavyo watakuwa wanashambulia na sisi tushambulie, lakini tukifanikiwa kupata goli mapema itakuwa ni vizuri. Baadaye pengine kipindi cha pili au dakika za baadaye ndio tuangalie namna gani tuweza kulinda ushindi ambao.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, tutarejea baada ya break. Tena kwenye Mshikemshike Viwanjani, tunaendelea kukujuza kile ambacho tumekuandalia kwa upande wa habari za kimichezo. Msimu mpya wa Ligi Kuu Zanzibar unataraji kuanza Agosti 24 mwaka huu, ambapo mechi ya ufunguzi ya Ngao ya Jamii itachezwa kati ya mabingwa watetezi KMKM dhidi ya Malindi FC. Naima Haji ana taarifa zaidi.
Akizungumzia maandalizi ya michuano hiyo kwa msimu mpya 2019-2020, msemaji wa shirikisho la soka Zanzibar Adam Natepe amesema ZFF imeshajipanga vya kutosha, ambapo inatarajia kutoa mafunzo kwa waamuzi pamoja na vilabu ili kuondoa kasoro mbalimbali zilizojitokeza msimu uliopita.
ZFF imejipanga uzuri kwa ajili ya msimu mpya wa mwaka 2019-20 kwa ajili ya ligi kuu ya Zanzibar, na tumejipanga uzuri kuhusu vilabu. Tayari ushiriki wao umekuwa mzuri kabisa, na tayari kama unavyoona huko usaini unaendelea, na tayari viwanja ambavyo vitatumika kwa ajili ya ligi kuu ya Zanzibar tunaendelea navyo.
Pia ZFF inatarajia kufuta kilio cha muda mrefu kwa ligi kuu soka Zanzibar kukosa mdhamini baada ya kupata mdhamini ambaye kwa sasa wanaendelea kufanya mazungumzo naye.
Na ligi ya safari hii tunatarajia kupata mdhamini ambaye atakuwa endelevu, na tuko naye katika mazungumzo, na tuna asilimia karibu 99.999 kwamba mdhamini huyu na atapatikana. Kwa hiyo tutapata kuondosha ule manake uzoroteshaji katika vilabu, kuhakikisha kwamba wanatafuta pesa za kuendesha katika vilabu vyao.
Kwa kuja mdhamini huu wa kusimamia ligi yetu.
Msimu mpya wa michuano ya Ligi Kuu Zanzibar 2019-2020 utashirikisha vilabu 16, kati ya hivyo vitano kutoka kisiwani Pemba na 11 kutoka Unguja. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam Sports.
Bingwa wa zamani wa mbio za magari hapa nchini Dharam Pandya anatarajiwa kuondoka nchini kesho kuelekea Uganda kushiriki michuano ya Pearl of Africa Rally ARC mzunguko wa 5. Pandya amesema ana uhakika kufanya vyema katika michuano hiyo akitumia Subaru VAB huku akicheza na msaidizi wake Moses Matovu.
Gari iko kabisa, iko vizuri na tutakuwa tunaenda kuifurahia vizuri, tutaenda kuicheza kwa amani vizuri kabisa na kutengeneza marafiki wengi huko Uganda. Sisi sasa hivi gari tuliyokuwa nayo ni gari mpya kabisa, ni aina ya Subaru Impreza VAB ambayo ni tofauti na gari ambayo niliyochukulia ubingwa wa Tanzania, ni Mitsubishi Evolution 9. Kwa hiyo hiyo gari ambayo sasa hivi ndio inakaa kaa vizuri kama ulivyoeleza, mimi nakaa upande wa pili. Kwa hiyo kuna changamoto ya kibinafsi ya driver, lakini nategemea sasa hivi Iringa tulicheza vizuri sana.
Kitu ambayo kilichotusababisha sisi kwenda kucheza Uganda, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshawahi kushuhudia mashindano ya Uganda, kuna wapenzi wengi sana huko, na yani mashindano ya magari huko Uganda imekuwa kama dini. Na hichi kitu ambayo mimi naomba Watanzania vile vile waikumbatie, yani tuikumbatie sana hiyo mchezo na tujitokeze kwa wingi.
Walimu wa klabu zinazocheza Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wameshauriwa kuzunguka mikoani kwa ajili ya kutafuta vipaji. Kauli hiyo imetolewa na mbunge wa Mlalo Rashid Shangazi wakati wa ufunguzi wa mashindano ya kusaka vipaji maarufu kama Shangazi Cup. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Mashindano hayo ya Shangazi Jimbo Cup yanashirikisha timu 18 kwa kuanza na hatua ya makundi.
Kama unavyoona sisi huku tunaendelea na mashindano ya Shangazi Jimbo Cup. Tunataraji kwamba basi walimu nao pia wapate fursa ya kutembelea maeneo haya vijijini ili kuja kuibua vipaji, maana vipaji vipo, na ili mwisho wa siku tukisema ni timu ya taifa, basi ni kweli kabisa kwamba inaonyesha uwakilishi kwamba kila mahali tunaweza tukapata wachezaji ambao wanaweza wakaunda timu ya taifa.
Baadhi ya watu waliojitokeza katika uzinduzi huo wakazungumzia mashindano hayo.
Vijana wenzangu ambao bado wanao umri mzuri kwa ajili ya kuendeleza michezo wajitokeze kwa wingi, kwa sababu michezo kwa sasa ni ajira, na kama tunavyoona tunao ndugu zetu wengi ambao wanacheza nje, wakina Hashim Thabiti, lakini tunaye Mbwana Samatta pamoja na kina Msuva ambao wako nje, ambao wanapata kipato kizuri.
Tuna vipaji vingi tulivyotoa katika wilaya hii. Kuna kina Azizi Gila ametokea uwanja huu. Huu uwanja unaoona mchezo wa mpira ndio Azizi Gila katoka hapa hapa. Na kwao ni nyumba unavyoziona hapo. Kwa hiyo alichokea hapa kwa sababu ya mashindano haya. Na kina Joseph Kaniki wote wametokea katika mashindano haya ya Shambalai Cup.
Mechi ya ufunguzi ilichezwa kati ya timu ya Villa FC ya Malindi na Mlalo United maarufu kama Mkulule, na hatimaye Villa FC kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mkulule. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Taarifa ya Mariam Shedafa inatufikisha tamati ya Mshike Mshike kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.